Pendekezo la kuanzishwa kwa kituo cha karantini kwa watu waliokumbana na maambukizi ya Ebola limezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Wanaounga mkono mpango huo wanasema utasaidia kuimarisha maandalizi ya kitaifa katika kukabiliana na malipuko ya magonjwa ya kuambukiza na kuongeza uwezo wa mfumo wa afya nchini.
First of all, I find this government very responsible. First of all, walifaa, they are supposed to protect us. But sasa wana take charge ya interest ya watu wengine, wa protect watu wengine from another country kuliko sisi. That I find them very responsible because I heard Americans saying that first of all wanataka ku protect their own citizens, but they wanajiprotect by importing or exporting that disease to our country. That is very responsible of our government kukubali.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wanaeleza hofu kuwa uwepo wa kituo hicho unaweza kuhatarisha usalama wao iwapo hatua madhubuti za afya hazita.
The resident of Laikipia will be affected simply because the disease is very vital and it can kill a lot of people. It can also cause a lot of immigration, people running away from their homes. First of all, build a secure place. Make sure there are protective gears that are put in place in order to avoid the spread of the disease before enhancing it to the public.
Kwa upande wao, wataalamu wa afya wanaeleza kuwa vituo vya karantini vinaendeshwa kwa kufuata viwango vya kimataifa vya usalama ili kuzuia maambukizi kuenea kwa jamii. Nasema iwapo taratibu zote zitazingatiwa, hatari ya maambukizi kwa wananchi itakuwa ndogo sana.
Nilishindwa kwa nini waiweke Kenya wasiweke USA. Again, USA seems to be more developed than our country, so I don't see why it should be in Kenya and not in USA. Yeah. Tumeona kumekuwa na changamoto mingi kuhusu za health. At times SHA haifanyi, so I don't think the government will ita sort out that in our country.
Serikali nayo inasisitiza kuwa hatua hiyo inalenga kuimarisha uwezo wa nchi kukabiliana na dharura za kiafya na kulinda afya ya mwananchi. Hata hivyo, mjadala kuhusu mradi huo unaendelea huku wadau mbalimbali wakitoa maoni yao.
It is astonishing that William Ruto and his administration can listen to America saying that they do not want any infected person because their policy is to protect Americans first. How dare them entertain the idea that they can bring Ebola affected people to Kenya to protect America but endanger the Kenyan population.
Maswali kuhusu usalama, ushirikishwaji wa mwananchi na manufaa ya mradi huo yanaendelea kujitokeza huku wengi wakisubiri maamuzi yatakayochukuliwa na mamlaka husika. Kwa niaba ya Tastv, mimi ni Peterson Macharia.